Msikilizaji wa shule ya Sabato, hujambo popote ulipo. Karibu tena kwa mara nyingine msikilizaji, katika kipindi hiki ambapo tunaangalia lesson, na katika siku ya leo tuko katika lesson ya pili. Wiki iliyopita msikilizaji, tulifungua lesson mpya kabisa ambayo inasema Uniting Heaven and Earth, na siku ya leo tuko katika lesoni ya pili ndani ya lesson ya Uniting Heaven and Earth ambayo inasema Reasons for Thanksgiving and Prayers, yaani sababu za kushukuru na maombi. Na bila kupoteza wakati msikilizaji, na tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa sababu tena umetupatia nafasi ya kufika siku hii ya leo kusikiliza yaliyo mapenzi yako. Tufundishe sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Reasons for Thanksgiving and Prayer. Kumbuka msikilizaji, tunaendelea kujifundisha kutoka kwa kitabu cha Wakolosai na kitabu cha Wafilipi, vitabu ambavyo viliandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo akiwa gerezani, na ili tuweze kumwona Kristo katika vitabu hivi viwili. Katika siku ya leo tumepewa kitabu cha Wafilipi, Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6 ambayo inasema hivi: Nina hakika kwamba yeye aliyeianza kazi yake njema mioyoni mwenu ataiendeleza na kuikamilisha siku ile atakaporudi Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu Paulo anapoyaandika maneno haya, tumesoma kwamba aliandika akiwa gerezani, na anapoyaandika anawaandikia waumini ambao wako huru. Paulo anaandika anasema kwamba ana imani kwamba yeye ambaye alianzisha kazi yake njema mioyoni mwa wale waumini ataweza kuiendeleza na kuikamilisha siku ile atakaporudi Yesu Kristo. Unaposoma katika vitabu vingi ambavyo Paulo ameandika, ukiangalia katika mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza, Paulo anaanza kuandika kwa salamu. Anasalimia wale watu na pia anashukuru Mungu kwa ajili yao. Kwa mfano tuangalie katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 2 hadi ule wa 3. Biblia inasema kwamba kwa ndugu katika Kristo watakatifu na waaminifu waishio Kolosai, tunawatakieni neema na amani kutoka kwa Mungu Baba yetu. Siku zote tunamshukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo tunapowaombea. Hata sisi nasi pia msikilizaji, tunaweza kumshukuru Mungu kwa wenzetu, na pia sisi kwa wakati mwingine tutarajie kwamba waweze kutushukuru kwa yale ambayo tumeweza kuwatendea. Wazazi wanawaombea watoto wao waweze kumpenda Mungu, waweze kuishi vizuri, na hata nao pia wakitarajia kwamba watoto siku moja wataweza kuappreciate kile ambacho wazazi waliweza kufanya, the sacrifices ambazo wazazi wamefanya kwa watoto wao, jinsi ambavyo wamejitolea kuwalea. Wazazi pia wanatarajia kwamba siku moja watoto wao waweze kuwashukuru. Msikilizaji, nikuulize kwamba mzazi wako, wale ambao wazazi wao wapo, mzazi wako amekushughulikia katika yote, lakini ni mara ngapi umechukua nafasi kumshukuru Mungu na pia kuwashukuru wale wazazi wako kwa kile ambacho wameweza kukufanyia? Mzazi, mwandishi mmoja anaandika anasema kwamba mzazi akakulea vizuri ukakuwa bila hata kuchomeka, na hata kama pengine kwa sababu ya ule utundu wa utoto ulipata majeraha, ni sawa, lakini katikati ya hayo majeraha mzazi wako amekulea vizuri akakutunza vizuri hadi kiwango hiki ambaye umesoma ukasoma, na hata saizi bado in as much as umesoma, mzazi wako kule nyumbani anaendelea kung'ang'ana kukuombea Mungu aweze kukubariki. Ni mara ngapi tunachukua muda kuweza kuwashukuru wazazi wetu? Siku ya Jumapili inasema fellowship in the gospel, yaani ushirika katika Injili.
Paulo alianzisha kanisa kule eneo la Filipi, na tunaona kuna ushirikiano ulio mzuri anapoandika ile barua akiwalenga watu wa Filipi. Unapojaribu kuangalia, Paulo yuko mbali. Tumesema kwamba aliandika akiwa gerezani. Paulo yuko mbali sana na wao. Yeye amefungwa. Na sasa hata kama amefungwa, wale washiriki anao katika moyo wake, anawakumbuka, anawapenda na upendo wa Kristo, inavyosema kitabu cha Wafilipi 1 mstari wa 8. Paulo anamshukuru Mungu kwa sababu ya wale washirika. Anapoandika, Paulo haandiki akiangalia ile minyororo yake, lakini anaiona kwamba ni nafasi nzuri ya kuweza kutetea imani aliyo nayo kwa Kristo Yesu. Katika kitabu cha Wafilipi 1 mstari wa 7, soma uangalie pale. Biblia inasema hivi: najisikia hivi kwa sababu ninawadhamini sana moyoni mwangu, kwa maana tumeshiriki pamoja neema ya Mungu wakati nikiwa kifungoni, wakati nikiitetea na kuthibitisha Injili. Paulo anaonekana kwamba hajali sana maisha yake ya mbeleni, iwapo ataishi ama iwapo atakufa. Paulo anahakika kwamba yule ambaye alianzisha kazi nzuri katika maisha ya wale washirika ataweza kuikamilisha Yesu atakaporudi. Msikilizaji, katika maisha yako sijui kwamba ni yapi ambayo unakumbana nayo. Wakati mwingi kuna mengi ambayo yanakuja yanatufunika tusiweze kupata nafasi ya kumwangalia Kristo, lakini tukumbuke kwamba yeye ambaye alianzisha kazi nzuri ndani yetu, yeye ambaye alitusaidia tukapata kumjua Yesu Kristo, huyo huyo Mungu ana uwezo na ataweza kuiendeleza hadi kuikamilisha Yesu atakaporejea mara ya pili. Siku nyingine inayofuata ya Jumatatu inazungumzia Paul's prayer request, yaani maombi ya Paulo. Tumepewa kitabu cha Wafilipi 1 mstari wa 9 hadi 11. Hii tutasoma inasemaje? Na sala yangu kwa ajili yenu ni kwamba upendo wenu uzidi kuongezeka siku hadi siku, pamoja na maarifa na busara, ili mpate kutambua mambo yaliyo mema, na pia mpate kuwa watu safi wasio na hatia hadi siku ya Kristo. 11 inasema maisha yenu yawe na matunda ya haki yatokayo kwa Kristo, ili Mungu apewe utukufu na sifa. Maombi ya Paulo yanawalenga watu wengine. Paulo anaomba on behalf of the whole church and its well-being. Paulo anaomba kabisa, anaomba kwamba upendo uweze kuzidi kuongezeka siku hadi siku, pamoja na maarifa, pamoja na busara. Paulo anawaombea kwamba waweze kuwa na busara, busara ya kumfahamu Mungu, ili wapate kutambua mambo yaliyo mema, waweze kutenganisha yale yaliyo mabaya na yale yaliyo mazuri, na pia wapate kuwa watu walio safi, watu ambao hawana hatia. Kuna wakati mwingine tunakuwa na hatia na ndugu zetu, lakini Paulo anaomba, anasema kwamba tusiwe na hatia, watu ambao wataweza kuishi bila hatia hadi siku Yesu Kristo atakaporejea, kwamba maisha yetu, maisha ya wale washirika yaweze kuwa na matunda ya haki yanayotoka kwa Kristo, ili Mungu apate kupewa sifa. Watu wanapoangalia maisha ya wale washirika waweze kumpatia Mungu sifa, kwamba watu wanapokuangalia wewe ambaye unasema ni Mkristo wapate kumpatia Mungu sifa. Sijui mzazi wako anapokuangalia, kanisa lako linapokuangalia, msikilizaji, kuna nafasi ya Mungu kupewa utukufu, kuna nafasi ya Mungu kupewa sifa. Siku ya Jumanne. Jumanne inasema spiritual discernment applied, yani uelewa wa kiroho unapotumika. Wafilipi wanaelewa kwamba Paulo yuko gerezani. Hili jambo Haliwapatia amani katika mioyo yao. Wanaelewa kwamba Paulo akiwa kule gerezani hana nafasi ya kutembea, hana nafasi ya kwenda kuhubiri kwa kufikiria kwao, na hata hana nafasi ya kutembelea mahekalu ili aweze kufundisha watu habari za Mungu. Na sasa wale wa Filipi wanamtuma mtu ili aende kumwangalia Paulo kule gerezani na hata akaweza kumtia moyo. Lakini Paulo anapofikiwa na yule mtu, utasoma katika kitabu cha Wafilipi 1 mstari wa 12 hadi 18, uangalie jinsi ambavyo Paulo anaresponda. Paulo anasema kwamba ndugu zangu, napenda mfahamu kwamba haya mambo yaliyonipata yamenisaidia sana kueneza injili ya Kristo. Aje sasa, fungu la 13 linasema, watu wote hapa pamoja na maaskari wa ikulu wanajua wazi kwamba mimi niko kifungoni kwa sababu ya kumtumikia Kristo. Kwa sababu ya kifungo changu, ndugu wengi katika Bwana wametiwa moyo kuhubiri neno la Mungu pasipo hofu, kwamba licha ya kwamba Paulo amefungwa, kufungwa kule kwake kumewafanya wengi kutiwa moyo na kuendelea kuhubiri Injili. Paulo anapoangalia ile circumstance, yale mazingira ambayo yupo, anayaangalia with different eyes, anayaangalia kwa macho ya kiroho. Anaona kwamba kule kufungwa kwake ni kitu kizuri kimefanyika, kwa sababu watu wa Mungu wametiwa moyo wa kuendelea kuhubiri Injili, wa kuenda kuzungumzia neno la Mungu. Wengine wanapoangalia wanaona minyororo, lakini Paulo anapoangalia yeye anaona watu, potential souls in God's kingdom, wale watu ambao amefungwa na wao, wale maaskari ambao wanamlinda. Paul is seeing them as potential souls ambao wanaweza kuokolewa, wanaweza kumpokea Yesu. Unapoendelea kusoma utaona kwamba Paulo anasema kwamba kwa kufungwa kwake kuna watu wengine wameenda kuhubiri kwa majivuno, kuna watu wengine wameenda kuhubiri kwa sababu za kibinafsi, lakini anasema kwamba yeye anafurahi. Kufurahi kwake ni kwamba katika hali zote hizo Kristo anahubiriwa. Sasa Paulo ndilo hili ambalo linamfanya afurahi kwamba licha ya kwamba yuko gerezani, hana nafasi tena ya kutembea sana kwenda kuhubiri, lakini kuna watu ambao wanaweza kuchukua nafasi hiyo kwenda kuhubiri. Kuna watu ambao wameweza kupata kutiwa moyo kupitia kwa kufungwa kwake, wakaenda kuhubiri, na kupitia kwa njia hiyo neno la Mungu linaendelea kuhubiriwa na watu wa Mungu wanaendelea kumpokea Kristo. Siku ya Jumatano, Gospel Fruit, tumepewa kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa kwanza. Paulo uhusiano wake na watu wa Kolosai, tuliangalia tukaona kwamba Paulo hakupeleka injili kwa Wakolosai, lakini wale ambao walipeleka injili ni watu ambao walipokea injili kutoka kwa Paulo wakiwa Filipi. Na sasa Paulo anapoandika kitabu cha Wakolosai anasema kwamba watu hawa hawajaweza kumuona vile ambavyo anaonekana, lakini hata hivyo anawapatia an assurance vile amewapatia watu wa Filipi. Anawaambia kwamba anamshukuru Mungu kwa sababu yao na pia anaendelea kuwaombea. Kumbuka Paulo anawaandikia Wakolosai ambao hawajawahi kumuona, lakini nina imani kwamba hawa Wakolosai wana taarifa kumhusu Paulo akiwa gerezani. Sasa anawaandikia akiwaambia kwamba anamshukuru Mungu kwa sababu yao na pia anaendelea kuwaombea. Paulo anatilia mkazo sana neno hili kwamba Injili ni ya kuaminika na ni neno la ukweli. Unaposoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili 6 mstari wa 7 na pia kitabu cha Timotheo wa pili 2 mstari wa 15, Paulo anasema kwamba Injili ni neno la kweli, neno la kuaminika.
Kinyume na neno la wanadamu, neno hili la Mungu linafanya kazi kwa wale ambao wanaamini. Linafanya kazi, linabadilisha maisha ya wale ambao wanalisikiliza na kuliamini. Katika kitabu cha Wathesalonika wa kwanza 2 mstari wa 13. Na hili neno la Mungu, msikilizaji, ambalo tunasema kwamba ni kweli, neno la Mungu ndilo kweli, linatimiza mapenzi ya Mungu. Isaya anaandika hivyo katika kitabu cha Isaya 55 mstari wa 11. Wakati neno la Mungu linahubiriwa, nguvu ya Mungu inaweza kuonekana kupitia kwa Roho Mtakatifu, na kwa wale ambao wanalisikiliza, they respond. Injili hii inawabadilisha maisha yao, maisha yao yanakuwa maisha ya kumtukuza Mungu, maisha ya kumpatia Mungu sifa, maisha ambayo yanampendeza Mungu. Hili neno la uzima linapoingia katika maisha yao, watu maisha yao yanabadilishwa, wanakuwa viumbe vipya, anavyoandika Paulo katika kitabu cha Wakorinto wa pili 5 mstari wa 17, ambayo inasema kwamba tunapompokea Kristo katika maisha yetu, sisi tunabadilishwa, tunakuwa viumbe vipya. Siku ya Alhamisi inasema prayer power, nguvu za maombi. Tumepewa kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 9 hadi wa 12. Paulo anaomba kwamba nasi pia tuweze kuchazwa na ufahamu, tuweze kuchazwa na ufahamu wa kuelewa mapenzi ya Mungu. Paulo anapozungumzia mapenzi ya Mungu, anazungumzia uelewa, anazungumzia hekima, anazungumzia busara ambayo inatokana na uelewa wa kiroho. Sasa busara hii ndiyo Paulo anatuombea kwamba tuweze kupata. Busara hii inakuja kwa kumtumainia Mungu, kwa kumwamini Mungu, and being willing to do his will, anavyoandika Yohana, kitabu cha Yohana 7 mstari wa 17. And not leaning on our own understanding, na kwa kutoka kutegemea yale ambayo sisi wenyewe tunayafahamu. Kitabu cha Mithali 3 mstari wa 5 inasema kwamba lean not on your own understanding, kwamba usitegemee uelewa wako. Msikilizaji, katika maisha haya ya duniani kuna hali mbalimbali ambazo tunapitia. Wakati mwingine hali zingine zinatufanya tunafurahi, kuna zingine zinatufanya tunahisi ni kana kwamba tumechoka na maisha. Lakini swali ambalo msikilizaji ningependa uweze kujiuliza, haijalishi ni hali gani unayopitia katika maisha, swali ambalo ujiulize ni what is God's will for me in this situation? Ni nini ambacho Mungu anakusudia niweze kutambua ama niweze kufanya katika hali ambayo ninapitia? Iwe ni hali ngumu kazini, iwe ni hali ngumu katika maisha ya ndoa, iwe ni hali ngumu katika masomo. Ni nini ambacho Mungu angependa uweze kufahamu, uweze kujifundisha, uweze kufanya katika hali ambayo unapitia? Mungu akubariki sana msikilizaji, tunapoendelea kutafakari hayo na mengine mengi. Iwapo kuna jambo ambalo umejifundisha katika lesoni yako, ungependa pia nasi tuweze kubarikiwa, andika komenti yako ili tuweze kubarikiwa pamoja. Na tuombe. Asante Yesu kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu ni kusudi lako kwamba tuweze kukutambua katika hali mbalimbali ambazo tunapitia katika maisha yetu. Tusaidie tukapate kukuelewa na kukutukuza katika kila hali. Asante Yesu kwa sababu utaendelea kutufundisha. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen, amen. Mimi ninaitwa Ronald. Iwapo hauja subscribe, subscribe, tuendelee kujifundisha katika mafundisho haya katika lesson. Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukubariki, aendelee kukubariki.